Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, ni watu tumekutana kwa zote ambazo tunatoka mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Vanessa Mdee. Vanessa ameweza kushare na sisi kwenye page yake ya Instagram video ikionyesha ameweza kutoa zawadi na mpenzi wake Rotimi. Wanaendelea kuonyesha ni jinsi gani ni mwanamke ambaye amebahatika kupata mwanamume ambaye anamtimizia mambo mengi kwelikweli kwa wakati. Watu wengi wanasema kwamba wanatamani kuwa na mwanaume kama Rotimi, lakini wao hawapo kama Vanessa Mdee. Kwa hiyo manake Rotimi yupo, wanaume kama Rotimi wapo wengi sana. Sema sasa wao pia inatakiwa muwe kama Vanessa Mdee. Vanessa pia ni mtu ambaye hana skendo chafu, hana mambo mengi, hajawahi kusikika labda Vanessa yupo na nani, Vanessa kaachana na fulani kaenda kwa fulani, isipokuwa tu alidumu na Jux kwa muda fulani, lakini baadaye wakawa wametengana na Jux na akaamua kuwa single kwa muda, lakini baadaye Mungu akamletea Rotimi, mpaka sasa hivi yupo na Rotimi. Ndio maana tunaona vitu vyote kama hivi, zawadi nyingi kwelikweli analetewa huyu bidada. Na leo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kushare na sisi kwenye page yake ya Instagram video ikimwonyesha ameletewa zawadi ya pochi moja makini, bonge la pochi. Ni vipochi vidogo sana ambavyo Mange Kimambi mara nyingi huwa anajisifia kwamba yeye ndo msanii pekee, yeye ndo star au mtu wa mitandao pekee ambaye anachukua vitu ambavyo ni OG kabisa, lakini wale wengine wote wanachukuaga vitu ambavyo ni fake. Akimsema juzi kati anaweza kumsema mwanadada Nandy, lakini Zari the Boss Lady pia huwa anasemwa na huyu dada. Sasa tuangalie kwanza video ambayo Vanessa Mdee ameweza kupost kwenye page yake ya Instagram baada ya kuletewa zawadi hiyo na mpenzi wake Rotimi. Hapo tuone pia makala ndefu ambayo ameweza kuiandika mwanadada huyu Vanessa Mdee.
Hey woman, I got you something. A little something for you. So, yeah, enjoy, enjoy, enjoy.
Shut up.
Enjoy.
Shut up. Shut up. Shut up. Shut up. You remembered. You remembered. You remembered. You remembered. Babe!
Oh yeah. Oh yeah. Yeah.
Kama tukuangalia hasa kwamba unajua mimi si begi kubwa au msichana wa chap kubwa wa kupenda vitu vikubwa. Ikiwa inaonekana kuwa ni nzuri, inaonekana nzuri tu quality, ikionekana ni nzuri hata kama si ya brandi, yeye huwa anachukua. Yani sio mtu wa kuchukua vibegi vikubwa mara kuchukua si brandi kubwa si ni ajeniaja. Yeye anachokiangalia kama imemvutia machoni mwake huwa anachukua. Sasa kwamba miezi michache iliyopita, Disemba, nikiwa natazama Taji, nilimuona mrembo huyu kwenye Princess Diana, nikasema baby, sasa hilo ni begi. Kwa haraka haraka alikuwa anatazama by the way, alikuwa anaangalia kipindi, akamwambia kwamba baby, sasa hilo ni begi. Kwa haraka sana hadi jana ananishangaza akanifanya surprise na kuniletea kile kibegi ambacho nilikiona kwa kipindi kile. Akasema kwamba unakumbuka kipindi kile uliposema kwamba ulipoulizia kuhusiana na kile kibegi, sasa ndo hiki nimekuletea, na thamani yake unaambiwa hicho kibegi ni milioni 12. Thamani yake ni kama vile milioni 12. Kwa hiyo unaona Vanessa anapata bahati, anaendelea kuonyesha jinsi gani anavyopendwa na Rotimi. Wasa kwamba I'm happy to you, wallahi umepata mwanaume ambaye kila mwanamke anawishi ampate. Hongera sana, true love, Mungu awalinde. Vanessa Mdee wangu nakupenda sana. Wasa kwamba mnajipea mazawadi makubwa ya gharama, ila kwa nini hamfungi ndoa? Akupe heshima. Wasa kwamba mimi naona kama huo mwekundu mmenunua Kariakoo na ila naona tu wivu wangu unanisumbua. Dada nakupenda sana Vanessa Mdee. Kwamba may all our men remember this.
Na sisi wanaume wetu waweze kukumbuka hivi vitu ambavyo Vanessa Mdee anafanyiwa. Wasema hongera sana Vanessa kwa kupendwa. Mungu akutunzie baba Imani, penzi lenu lidumu milele na milele. Sisi wengine wacha tuendelee kuteseka na mapenzi mpaka Mungu atakapoamua kutupa wakina baba 7 wetu. So, kama kuna kama hivi jamani, buku 10 tu vinapatikana huku kwetu na mimi pia ninaviuza. Kwa kama kuna mtu yoyote ambaye ana shida na hivyo vimkoba basi anicheki. Usema Vanessa na Rotimi mnatuvunjia mahusiano yetu jamani. Yaani mtu akiona mkoba wa Dio kesho unaambiwa na mimi naomba ununulie kama wa Vanessa Mdee. Hapo ndo kipengele kinapoanzia. Wengine hatuna pesa hizo. Kwa nyie mnatusababisha sisi tuonekane ni wanaume marofa. Sasa mimi natoka kuongea dakika hiyo hiyo nikimuuliza hakumbuki kitu, halafu leo hii naingia kwenye Instagram nakutana na wewe ambaye umeletewa zawadi na mpenzi wako. Wasema Seven is also excited for mom. Inaonekana Seven pia yuko happy baada ya kumwona mamake akifurahia kweli kweli kuletewa zawadi na mwanaume wake. Wasema yani huyu Vanessa, this man kwa kweli uliotea sana. Huyu mwanaume uliotea. Hongera sana dadangu. Wasema I love language dear. Kikweli unaonekana pia unampenda sana mwanaume wako afu pia unamheshimu. Ndio maana yeye pia anaamua kufanyia mambo makubwa kama hayo. Furahia sana kwa kumpata huyo mwanaume. Wasi kwamba sasa hiyo shut up ulikuwa unamwambia nani jamani Vanessa Mdee? Wasi kwamba yes, the bag is fire but him listening to you and thinking and thinking of you. Nikahisi hilo itakuwa ni la bei ndogo sana kama ya huku kwetu Kariakoo. Wasi kwamba wow, unastahili kila kitu ambacho ni kizuri Vanessa Mdee. Thank you Papa 7 kwa kuendelea kuonyesha upendo wako kwa Diamond. Sio kina Diamond, okay. Wanatesa watoto wa kike. Rotimi wewe ni mwanaume na nusu, ongera sana. Wasi kwamba mai wangu, mimi lini utaniletea zawadi kama hii ya Vanessa Mdee? Wasi kwamba my favorite bag ever, Dior collection, so class. Kwamba huyu ndo mabegi yake, anayapenda kwelikweli. Anaona ni classic. Wasi kwamba so sweet, I love you. Jamani nampenda sana Vanessa akiwa na bwana yake, nampenda mno. Wasi kwamba hongera sana, unastahili kupata hiki dada yangu. Wasi kwamba unastahili zaidi ya hicho. Wasi kwamba wewe ni kiboko kabisa. Seven pia inaonekana anafurahia jinsi ulivyofanikiwa kuwa karibu na babake mzazi. Wasema jamani, hii sio ile ya Kariakoo ambayo tunaambiwa OG, lakini sio OG, tunauziwa shilingi 15,000. Vanessa utakuwa umepigwa na wewe. Wasema kwamba ama mimi si binadamu, msiongee kidogo kwa hili relationship. Vanessa jamani, you don't need someone to kill mosquitoes and scratch your back. Huyu mwanaume ana kila sifa ya kuitwa mwanaume bora. Vanessa Mdee, hongera sana, umeupiga mwingi hakika. Umeupiga mwingi sana. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini sitapita nayo, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kusema baadaye endapo Mola akijalia kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao. See you.